Kuzungumza ushujaa wetu ni kuikomboa Al-Aqsa, ni kuikomboa Masjidul Aqsa, ni kwa matukio haya ambayo twayashuhudia. Sitaki kuwa mwanahabari, kumeuliwa watu wangapi, Mayahudi wameuliwa wangapi? Si kituo cha habari hiki, ila ni kwamba pana mambo ya hatari ambayo yametukabili sisi katika maisha yetu. La kwanza, kutojua umiliki wa Masjidul Aqsa ni wa watu gani, ama kutotambua Masjidul Aqsa ya kwamba ni mmoja katika misikiti mitatu mitukufu duniani katika Uislamu. Hili pana watu, sizungumzi watoto wadogo tuliowazaa, na wazungumza watu wazima, pengine wengine wameshika hatamu za dola hasa, hawatambui wala hawaoni maana wala hawaoni uzito ya kwamba Al-Quds Sharif Al-Aqsa Filastin ni ardhi iliyobarikiwa, ni mmoja kati ya misikiti mitatu, ni thalithul haramaini sharifain. Hilo hawalijui. Nafungueni katika mitandao ya kijamii mutapata habari kama hizo, kwamba sisi bwana, sisi katika Uislamu mbona sisi tupigana na hawa watu? Hawa watu kule ni kwao, sikia lugha hiyo. Sisi alhamdulillah katika Uislamu tuna misikiti miwili, tuna Al-Masjidul Haram, tuna Al-Masjidun Nabawi, tuna Makka, tuna na Madina. Ya nini kuingilia hawa watu kila siku vita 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 vita? Waache kule wao sherehe zao. Hii ni kutotambua na kutojua ya kwamba wale Mayahudi hawana kwao katika hii dunia, waliikataa kitambo kwao, yani kuwa na makao wao walikataa kitambo. Na ukitaka kuelewa hayo rudi katika tarehe toka Nabii Adam alayhi salam aliposhuka katika ardhi hii mpaka kupatikana kizazi, mpaka kufika risala ya Sayyidina al-Khalil Ibrahim ambaye ndiye babu yao Mayahudi wote. Kizazi cha Mayahudi kimetokana na Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Sayyidina Ibrahim alayhi salam alimzaa Sayyidina Ishaq alayhi salam. Sayyidina Ishaq alimzaa Sayyidina Yaqub an-Nabi alayhi salam. Sayyidina Yaqub an-Nabi ndiye anayeitwa kwa majina yote mawili ndani ya Qur'ani, Sayyidina Yaqub na Sayyidina Israil. Sayyidina Israil ama Sayyidina Yaqub ndiye aliyewazaa watoto 12 wana wa, ukisikia wana wa Israil bimaana ni wana wa Yaqub, watoto wa Sayyidina Yaqub. Kwa hivyo wale watoto 12 mpaka kufika Ibn Yamin na Sayyidina Yusuf alayhi salam, wa 12 hao. Hawa ndugu zao wakubwa 10 wote hawa, 10 wa 11 na wa 12 Sayyidina Yusuf na Sayyidina Ibn Yamin. Hawa ndugu 12 wana 12 ni wana wa Israeli, bimaana ni watoto wa Yaqub. Ndio kizazi kilivyokwenda. Sayyidina Ibrahim alayhi salam ambaye ndio ilikuwa mashikio yake sehemu kama ile. Sayyidina Yaqub an-Nabi ndiye aliyeishi sehemu kama ile kwa baba yake Sayyidina Ishaq. Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, yeye kizazi chake ametokana na Sayyidina Ibrahim al-Khalil alayhi salam kwa kupitia kwa Sayyidina Ismail alayhi salam. Sayyidina Ismail ndio ikaendelea kizazi chake mpaka ikaja kwa Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib akatoa nuru ya Bwana Mtume Muhammad katika mgongo wake akaiingiza katika kizazi cha Sayyida Amina binti Wahab, fadhammataha fadhammatuhu biahshaiha muhafidhatan ala haqqi hadhihi ad-durrati wa sawniha, mpaka akamleta duniani. Baina ya Mayahudi ama baina ya Sayyidina Yaqub an-Nabi na Sayyidina Muhammad ibn Abdullah, ama baina ya kizazi cha Mayahudi na kizazi cha Sayyidina Rasulullah ni abnau ammi. Kutakuelewa pale tuizungumze first cousin, sio? Ni first cousin. Kilichosimama hapa mpaka wao kuamua kuikataa risala ya Bwana Mtume Muhammad ni adawatan, ni uadui tu. Watu ambao walikuwa wakitawasal na Bwana Mtume Muhammad kabla majiihi ila dunia, kabla Bwana Mtume Muhammad kuja duniani, wao walikuwa wakitawasal na Bwana Mtume Muhammad. Qur'ani yatuambia wakanu min qablu yastaftihuna Ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bihi. Walikuwa ukipiga magoti, ya Rabbi, kwa haki ya huyo mtume utakayemtumiliza akhiru zaman, ila utatupatia ushindi kwa hawa tunaokwenda kupambana na wao. Alipowajia yule ambaye walimjua cheo chake, kafaru bihi, wakamkanusha. Kwa nini? Hasadan min indi anfusihim, kwa uhasidi tu. Hasad kitu kibaya sana, uhasidi tu ndio wakakataa risala ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa turudi katika nukta ya kwanza, hatari iliyotukabili kwamba wale ambao hawaitambui Aqsa kwamba ni miliki ya Waislamu, kwamba ni turathi ya Kiislamu, ya kwamba ni sehemu ya tatu kati ya sehemu tatu tukufu za Uislamu, tukianza Almasjidul Haram iliyoko Makka, tukija katika Almasjidun Nabawi iliyoko Madina, tukija katika Almasjidul Aqsa, kutotambua hilo ya kwamba Al-Quds Sharif Al-Aqsa iliyoko Filastini ni moja katika miliki za Uislamu, ni moja kati ya misikiti mitatu mitukufu, ndo kukawa watu waporopokwa na maneno kama hayo ya kwamba ya nini bana vita hivi bana, kila siku Mayahudi Falastini, kila siku Mayahudi, si waachie msikiti wao. Baba, si wao wale, ni magaidi wavamizi walioingia kubomoa kwa nguvu, ambao wapata vibaraka wenzao kuweza kuwasaidia kuwadhulumu wenye sehemu kama ile, ambaye mmojawapo ni wewe ulioko hapa msikitini. Yaani wewe ulioko hapa msikitini, lile bomu likipigwa na Yahudi kupigwa Palestine, ujua hakupigwa Palestine, umepigwa wewe. Kwa sababu wale wakimalizwa kule, sasa watafuata mmoja baada ya mwingine, kwa sababu itikadi ya Mayahudi ni kwamba kila anayeishi katika ardhi hii ambaye si Yahudi kwa ulimi wa Qur'ani, ambaye si Yahudi, basi huyo ni mfano wa chawa katika kichwa cha mtu. Ule chawa anapokuwa katika kichwa chako, itikadi yake huwa ni wapi pale? Itikadi yake ni kwake, lakini ni kweli ni kwake? Mwenyewe wa kichwa ni wewe mwenye kichwa. Ama itikadi yake kila anayeishi katika ardhi hii ni mfano wa tumbiri, tawao, yonda, nyani, kwa lugha utakayoielewa, anapoingia katika shamba. Ule tumbiri anapoingia katika shamba la mtu akawa yopanda mti hunu, akipanda mti hunu, akila tunda hili, akikata mti ule, itikadi yake ule tumbiri huwa nani kwa pale? Aitakidi kwamba kwake. Sasa wewe waitakidi kwamba hapa mimi na title deed ni yangu, hii ardhi ni yangu, hapa kwetu, lakini kwa itikadi ya Yahudi kwamba hapa amekuazima tu. Nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, Qur'ani yatuambia ya kwamba katika itikadi zao wao kwamba sisi ni wana wa Mungu na ni vipenzi wa Mungu. Nyinyi hii ardhi tumefanya kuwa azima tu,